Mwajuma Amiri ni msichana pekee anayefanya kazi ya uchomeleaji katika moja ya gereji zilizopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Uwezo wa Mwajuma unatokana na changamoto nyingi alizozipitia, ikiwa ni pamoja na kutokea kwenye mazingira magumu ambayo yalimjenga kuwa mvumilivu na kusimamia ndoto yake.
Kuna mradi fulani ulikuwa unaitwa Youth Economic Empowerment, nikajiunga nao. Baada ya kujiunga nao tukaenda mpaka VETA. Tumeenda VETA, tumesoma, tumepata certificate yetu. Field tukachagua hapa. Na mpaka sasa hivi niko hapa nafanya kazi hapa.
Mwajuma ana uwezo wa kutengeneza samani za ndani kama vitanda na kuendesha mashine nyingine za kuchomelea na kukata vyuma.
Hii ni mashine ya kuchongea vyuma ama lathe mashine. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuchonga. Kuchonga vyuma, kuchonga thread, kama hizi boti zikiharibiwa hizi hapa. Waga tuna design, tunachonga.
Kazi ya uchomeleaji ni miongoni mwa kazi zinazohitaji umakini ili kujihakikishia usalama.
Kila kazi ina changamoto na ndio maana tunajitahidi kuwa makini na tunakuwa proper. Maana nasema kila sehemu na kila kazi iwe proper. Ukiwa proper huwezi ukaathirika.
Kazi hiyo ya uchomeleaji imekuwa na manufaa makubwa na kuweza kubadilisha maisha ya binti huyu licha ya kuwapo kwa changamoto ndogo ndogo.
Pale nilipokuwa naanza pale, kuna vijana, sio vijana wakikaa huko walikuwa wanajisemanga, "Wewe ushafulia wewe. Umbo lako la kike lishapotea. Unaenda kwenye vyumba watakoma koma wewe, watakukimbia watu." Ila nilikuwa najisikaida.
Ijapokuwa ni msichana pekee anayefanya kazi gereji, uhusiano wake na wafanyakazi wenzio upoje?
Tuko naye vizuri, ila kuna kazi ambayo ni nzito, tunakuwa tunamwambia kaa pembeni tusaidiane wanaume kama wanaume. Ila tukishafika eneo la tukio mezani, labda tunakuwa wote tunajumuika pamoja. Aha, kama fungua hapo hapo unaweza, hapo anafungua yeye. Kama sehemu ni ngumu tunasaidiana naye.
Ephraim Mtawa ni mmiliki wa gereji, anazungumzia uwezo wa kiutendaji wa Mwajuma na tatizo lililopo kwenye jamii ambalo linapelekea wasichana wengi kutofanya kazi kwenye sehemu hizo.
Mwajuma amekuja miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo walikuja mabinti watano, lakini ilionekana yeye alifanya vizuri zaidi, nikampenda na nikamuomba kuendelea kukaa naye hapa. Kwa hiyo vijana wengi wa kike au wasichana wangeweza kufanya kazi hii ya kuchomelea, na sijajua sababu, labda ni elimu tu, hatujawaelimisha.